Mimi naitwa Mwalimu Asha Hassan, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Matangini. Hali ya uripoti ni mzuri tu, maana mpaka sasa leo hii tunazungumza siku ya Alhamis. Wanafunzi zaidi ya 80% wamekwisha ripoti kama ambavyo tumeona madarasani. Wanafunzi wapo baadhi ya wanafunzi wachache ambao bado hawajaripoti na hawana maelezo ya msingi ya kutokuripoti, lakini kwa maelezo ya wanafunzi wenzao wanasema kwamba wengine wanadai kwamba vifaa vyao bado hawajakamilishiwa na wazazi kama daftari, peni, kwa wao bado hawajafika, lakini zaidi ya 80% tayari wapo wameripoti. Uandikishaji bado unaendelea, tunaendelea kuwapokea wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali pamoja na darasa la kwanza, japo kuna changamoto ya baadhi ya wazazi kuwaambia watoto wao wafike shuleni bila wao, hali ya kwamba sisi huwa tunahitaji taarifa za hao watoto ili tuweze kuwasajili. Kwa mfano wanatakiwa wawe na cheti cha kuzaliwa, nakala ya cheti cha kuzaliwa, lakini mtoto anapokuja hana mzazi, amekuja yeye tu na ni mtoto mdogo, darasa la awali, darasa la kwanza, kwa wale hawezi kutoa maelezo hayo yakajitosheleza. Wanatakiwa wazazi wenyewe wafike shuleni kwa ajili ya kuwasajili hao watoto. Shule yetu ina walimu 14, walimu 12 wapo kituoni kwa sasa, walimu wawili ndio ambao hawapo, mmoja yupo masomoni na mwingine yupo kwenye likizo ya uzazi. Tumejipanga vizuri, tumeanza ufundishaji tangu tarehe 11 na tupo na msemo unaosema kwamba hakipotei kipindi Matangini. Kwa tangu tarehe 11 walimu wanaingia madarasani, lakini pia yale madarasa ya mitihani huwa tuna utaratibu wa kuwawekea mfumo wa usomaji wa masomo ya ziada. Huwa wanasoma jioni wakati wenzao wanatoka saa 10 au darasa la 7 la 4 wanabaki, na ratiba ipo. Kwa hiyo walimu wanajua kwamba leo zamu yake kubaki, anabaki tunawafundisha. Lakini pia tunaendelea na utaratibu wa kutoa mitihani kwa hiyo madarasa. Niwaombe tu wazazi wote kwa ujumla watekelezee mahitaji hayo. Watoto wanatakiwa wao wamesharipoti kuanzia tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2021. Kwa hiyo wajitahidi kwa kadri wawezavyo wawalete watoto wote wafike hapa shuleni, na wale watoto wanaoandikisha wa awali na darasa la kwanza wanatakiwa waje kuwaleta wakiwa na hivyo vifaa kama cheti cha kuzaliwa, na sasa hivi imetakiwa pia na namba ya NIDA imetakiwa iwepo kwenye usajili. Kwa hiyo wanatakiwa aje nayo ili tuweze kuandikisha. Tupo tunaendelea kuandikisha, lakini bado mpaka sasa uandikishaji huo tunao wanafunzi ambao kwa mimi naweza nikasema bado ni wachache kulinganisha na maoteo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo wajitahidi kuwaleta hao watoto.